Saa hii client.
Hebu angalia hapo kwa simu.
Yaani hadi gina kwina evidence bado munakaa na Jehova. Ai.
Ni kitu moja, no, kwa kugokeria.
Mimi sio
Nimekuja kuharibu.
Rudi hapa.
mimi baba, sio mimi.
Rudi hapo tuambie Muthoni ni nani?
Haya, Muthoni yeye.
Muthoni ni, I mean, Anita ni nani? Anita ni nani?
Jieleze mashtaka. Hebu toa hii message tuone
Haya.
Ndio huyu anajiita Anita Muthoni.
tena.
Huyo ni nani?
Anaitwa kama mtoto wako.
Anita.
Anaita kama mtoto wangu. Huyo ni nani?
Ni Muthoni. Ako kwa hiyo ofisi ingine.
Tukaje.
Ako kwa hiyo ofisi ingine. Hatuko ofisi moja.
Anatolewa dowry. Anatolewa dowry.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
We see if we can find a loyal couple and we give them a reward of 5,000. Let's do this. Huku mbuzi ni mingi. Msimu wa Christmas iko almost. Watu wafurahie. Oh my God. Kai Mungu, nijaribu hawa wazai. May God give me the courage to face them in Jesus' name. I pray, I declare it to be a real couple, not family friends. In Jesus' name, amen. Hello, habari zenu?
Kwa sana.
Nzuri.
Niulize hapa kuna place nimesikia kuna kavacant ka bed sitter. Juu naona ni singles, natafuta ka bed sitter huku.
Kabaka tumesikia mama.
Labda na huko hivyo.
Na huko chini labda.
Nikienda na hii barabara.
Uende
Hivyo. Labda na huko.
Oh, okay, asanteni. Actually, mi naitwa Susan, nafanya kazi na Eastern TV na leo tuko kwa street, tunajaribu kutafuta if we can find watu watusubscribe kwa channel yetu.
Okay.
Mnaweza tusubscribe tafadhali?
Hakuna pressure kunalingana na
Si mnani support tu mkisubscribe. Tafadhali, naomba tu dakika moja.
aje sasa.
Unaingia mam, dakika moja tu, unaingia kwa YouTube, una search Eastern TV Extra.
Yes mami. Yes mami, madam.
Sasa tuko 19,000, tunaona tujaribu kama tutafika 20 by the end of this month. Unaweza subscribe.
Sasa sijakuelewa bado.
Nasema naitwa Susan, nafanya kazi na Eastern TV Extra na leo tuko kwa street tukiomba subscribers. Kama mnaweza subscribe kwa channel yetu,
Subscribe. Okay, subscribe. Okay. Tunapitia njia gani?
unaenda YouTube, kama uko na smartphone usearch jina yetu utatuona hapo. Uko na smartphone tu search.
Niko nayo mama.
Mama kidogo hata unaweza subscribe tu.
Yes, kiasi tu. Mama, kiasi tu.
Subscription pekee, support girl child. Tafadhali. Una search Eastern TV Extra. Hata unaweza search subscribe kwa channel yetu.
Isn't it?
Eastern TV ni jina moja alafu Extra.
Okay.
Nikusearchie tafadhali.
nita nini?
Sawa. Okay. Umesubscribe?
Yeah.
Okay, asante sana na Mungu awabariki.
Yani niko safe.
Na wewe daddy umesubscribe?
Haya, twende.
Okay, sawa. So juu mko na nimeona nyinyi ni watu wa nguvu, tunaweza ongea dakika 2. So vile tu nimewambia mimi nafanya na YouTube, dakika moja tu.
Kuna haraka, naona cheki. Ah.
Vile tu nimewambia nafanya na TV inaitwa Eastern.
Unaona kunazionyesha.
Kunaweza nyesha daddy, na nataka kuwa after kusubscribe tunapeana some money if you pass my questions, nawapea 5,000.
Okay.
Can you spare 2 minutes?
What kind of questions, mama?
So before I ask you a question, are you friends ama nyinyi ni couple?
She's my babe. She's my love.
This is your wife.
Nika.
Then they are the real people I've been looking for.
She's my wife.
Mnaweza spare dakika kidogo tusimame hapa tafadhali?
I hope utachukua wakati
Kuna shida mama?
2 minutes alafu nawapea
Unaona kunanyesha?
tuko na haraka kidogo.
5K. Juu nimesikia juu natafuta couples niwapee 5K na nimeona nyinyi ni watu wa nguvu. So asanteni first of all kwa kunipea hiyo opportunity. Ni sawa? Na mkiangalia huko mtaona mnarekodiwa.
Okay.
Mko sawa nikiwa record?
Hey bana.
Tuko sawa.
Haina pressure.
Si at the end of the day nataka Wakenya wajue hii 5,000 ni kweli wanapeananga, wanapea watu aina gani? Na juu tulisema tunapea a loyal couple, si nyinyi mmesema ni couples? Then they are the right people we have been looking for.
Yeah.
Ni sawa? So first of all I would like to know mlikuwa mnaenda wapi au mnatoka mnaenda wapi?
Well, tulikuwa tunaenda, kuna place nimepata nyumba ya biashara, ndio ninaomba kuonyesha mzee. Unajua hapatikanagi. So nilikuwa leo amepatikana, niende nimuonyeshe nyumba nilipata pale ya biashara.
What a coincidence. Mimi natafuta nyumba na wewe unatafuta nyumba.
Hey bana.
Oneni baraka.
Ni Mungu.
Si ni Mungu na hii mvua bado.
Ni Mungu. Yote ni baraka.
Leo siku idhaa. Leo sikuenda form. Ndio maana sikuenda form.
Leo hukuenda form, leo uko na mama juu amesema upatikanangi.
Ele nimesema tukae na yeye leo.
Hapatikanagi.
Tuone mimi hata shida.
Okay. Sawa, so unaitwa Mr.
Call me Joseph.
Joseph.
Alta.
Joseph Peter and you mama?
Yeah.
Niite Esther.
You please.
Esther. Madam Esther na Mr. Joseph. Niulize kwa unyenyekevu tu, nani aliapproach nani mwingine? Juu nimesikia nyinyi ya couple. Hebu niambieni secret mlipatana aje? Nione kama hata mimi Mungu atapitia hiyo njia.
We, tulipatana.
Mama, can you recall this? Can you recall all this? Eh?
Okay.
She's there.
Kuna mahali nilikuwa job.
She used to serve me. Oh, proceed, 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 ma.
Okay. Nilikuwa nafanya mahali job ya hoteli. So nilikuwa nikiwa katika ile harakati ya, unajua watu wengi wanakuja tunawaserve. Na huyu jamaa alikuwa anakuja daily. Okay? Nilikuwa namserve karibu daily kila siku.
Does it mean ulikuwa waitress?
Yeah, nilikuwa waitress, nilikuwa na serve watu.
Or una serve watu?
Kidogo kidogo baada ya siku kadhaa, sijui kama alikuwa ananichunguza, sijui. Baada ya siku kadhaa nikaona kukuja kumserve, akaniitisha namba. Sa kuanzia hapo tukakuwa marafiki, tukaanza kuongea. Sasa hivyo ndivyo tulijuana mara ya kwanza.
Ni ukweli Mr. Joseph, mlipatana hivyo?
It's true, baby girl.
Sasa niulize, okay, uliona vile ana serve kwa hoteli ukaona huyu hiyo?
Ndio nilipenda, ndio nilipenda bana. Eh? How can she serve me nikiwa kijani? Eh.
Ukaona anapita nayo.
Ah, bana pita nikapita nayo.
Wow. Obviously tumesikia mkiwa kwa hoteli,
Eh, bana.
Yeah.
ukiserve mtu, hebu serve na kwa bidii. You never know your husband will locate you in different ways, si ndio? Na niulize, umekuwa kwa marriage for how long?
Well, tumekuwa kwa marriage kwa miaka 10 kwa sasa hivi na tunaelekea mwezi, actually tunaenda kumaliza anniversary yetu ni next month 20th.
Next month, 20th. Wow, congratulations.
Sijui tukualike.
Munialike.
Wow,
Welcome.
Ati umesema so you are turning
karibu.
Welcome.
11 years.
11.
Yeah, 11 years.
What? You don't look like umekaa kwa ndoa for 11 years.
11 years. 11 years.
What is the secret? 11 years. Kukaa na mtu the same. Siri ni gani mam? Unajua wengine wetu tulijaribu ndoa ilituona ikafanya, hey, wewe Susan baki uko. What is the secret?
Well,
Well, kitu ya kwanza kwa siri ya ndoa, oa rafiki yako. Unaona? Si ile ya kupatana leo next week mmeoana. Oa rafiki yako, mtu ambayo mmejua. Na pia
Kai, ona hii mbuzi. Kwani ni zenu?
hapana,
ah, hazina mambo hizi.
Zinamewakaribia ni kama ni zenu.
zimejua anniversary iko karibu.
Ah, iko karibu.
Karibu hivyo.
Nitawapelekea hizi. Ona hizi napelekea home.
Leo umeamka na mliamka na mguu gani?
Zimejua anniversary iko karibu.
Kesho niamke nayo. Aha, so umesema kwa kina ndoa, you said the secret, marry your best friend.
Kwa ndoa, oa rafiki yako kwanza, your best friend. Pili, mkiwa katika hiyo ndoa, muwe mnaheshimiana. Kwanza respect ni kitu ya maana sana.
Kaa hivi mama, nataka watu wakuone. Unakaa vizuri, kaa hapa,
Respect.
Ah, baby girl, welcome.
kaa hapa. Yeah, you look very good.
Yeah.
Aha.
You look beautiful.
Respect ni kitu ya kwanza, mnaheshimiana. Na hiyo ingine communication.
Communication.
Mkikosana asubuhi, msilale kama hamja solve hiyo issue. Mlale mkicheka.
It's true. It's true.
Na hapo utapata hakuna kitu inawasumbua kesho. Yaani hakuna kitu inalala iamkie kesho muamke kama mmekasirikiana.
Ni leo leo.
Unaona? Ni leo leo. Juu unaweza lala leo, kesho niamke na pressure. Ni ya nini kitu? Kwa hivyo communication ni ya maana sana katika ndoa.
Wow.
Yes.
Marry your best friend. Communication. Mumesikia watu usi na respect your person.
Respect. Yeah.
Eh? Mkikosana asubuhi hakuna kwenda kulala. Kitanda hakuna kuguzana ati nini?
Msilale, kitanda hakuna.
Ati tumejamiana tulale, hakuna kulala.
Yes.
We solve your things.
Yeah.
Hapo hapo inaisha.
Ni ukweli Mr. Joseph, nikuulize those you said you have been married for 10 years. What is the secret?
Yeah. You have just been given by my babe girl all the secrets. She have just revealed it.
Which secret?
Yeah, yote amekwambiaje?
Is it respect?
Respect ya maana.
It's you both parties.
Heshima, you respect.
You respect each other.
Yeah, each other, yeah.
Wow. I didn't know that.
Ah.
Ningetaka kuuliza those 10 years, are you blessed with a baby or kids ama mnangoja in future?
Yes, we are blessed.
You're blessed with a baby.
Yeah, babies.
Babies, how many?
Babies.
Babies. We got three.
Three children.
Three children.
Wa college ya how miaka ngapi?
They are still young, approaching to college.
No, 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 no.
They are still young, approaching to.
You said you have three kids.
Zile
Wa kwanza ako how old?
Well, hivyo unasema akielekea college ni mambo ya junior secondary.
Junior secondary.
Junior.
Does it wako okay, wa kwanza ako kama miaka ngapi?
Yeah, ako 5. Wa kwanza ako kitu ako 10.
10 years. Goja. So mlipatana kama umenini?
10. Tulipata, hakuna
Mtoto wa 10 years ako junior high?
Si anaelekea kuwa, anaelekea
kungoja. Anaelekea.
Oh.
kuwa.
Yeah.
Unajua hii sheria basi mimi hii CBC inanichanganya kidogo.
Sasa akitoka CBC anaenda wapi?
Anaenda CBC.
Anaenda zero eh.
Junior secondary, I mean, yeah.
Okay, you mean. Okay, naweza okay, first born ni msichana ama ni boy?
Juu hii ni CBC. Ni msichana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Muthoni.
Muthoni.
Yeah.
So naweza kuita Mama Mso na Baba Mso if you allow me.
Yeah.
So the Baba Mso na Mama Mso. So you in future you are planning to have how many kids? Kwa uwezekano wako ungepewa nafasi, ungependa kukuwa na watoto wangapi?
Tuongeze boy moja. Si ndio mama?
So you want 4 kids.
Yeah, it will be enough for us for the time being.
Mama Mso ni nini namwangalia na sai na bombastic eye.
Mambo ni kuelewana bwana. Hii economy, mambo ni kuelewana. Hiyo ni ya nyumbani. Hiyo ni ya nyumbani.
Hiyo ni ya nyumbani.
Hiyo ni yetu.
Ah, hiyo
Turuhusu tu. Hiyo
Mama umeingia sana.
sitaingililia.
turuhusu tu.
Unajua hiyo story ni zetu sasa.
Ni ya nyumbani hiyo.
Sasa wewe ngoja.
My apology.
Sasa hizo ni zetu.
Ni sawa.
Hizo ni zetu. Sasa story zingine.
Ah, unajua nilikuwa nataka kujua at least, unajua wanaume wanasema mimi nataka I want like 5, I want like 10, lakini mama anasema mimi kwa uwezekano wangu.
No. Mama?
Mama amesema kwa economy itabidi umeketi chini.
Hizo ni zetu. Sasa tuwaweni tubonge tuelewane. Sasa hizo wachana hizo sasa.
Okay. So Baba Mso, my apology. So I would love to know kwa hizi 10 years ningependa kujua kwa kina ndoa kukoaje, do you have challenges kwa marriage ama marriage iko aje?
Yeah, kuna challenge.
Challenges ziko?
Ziko. Usidanganywe na mtu. Usidanganywe na mtu. Ziko.
Ziko. Juu kwa mtandao tunaonanga marriage inakaa vizuri, hakuna changamoto, inakuanga ni very smooth.
We, iko na changamoto.
So changamoto ziko.
Ziko. Na sio moja.
How do you solve? Okay, umesema kuna changamoto. Unaona umetumia maybe for this 10 years umekuwa ukipitia changamoto. How do you cope with those changamoto? Na ni changamoto za aina gani zenye msichana mwenye ako pale mbele ama kijana ajue hizi challenges ukipatana nazo ni jambo la kawaida. So sisi tukipatana nazo narudi kwenu. Ni challenge nataka kusoma kidogo, ni challenges za aina gani hizo?
Aha.
Okay, charges in life. Saa zingine mi mama Mso ananikuta yani nimeenda home late. Saa zingine nilikuwa nimeitwa job mbali. She would cope with it. Ataniambia sijui ulikuwa, unaona? Responde inakuwa tu ni hivyo hivyo, nimechelewa. Sasa lazima yani hata I feel, unaona?
Ni ukisema ukienda job mbali, kwani unafanya kazi aina gani?
Hey bana, mi ni hustler. I do hustle saa zingine. Yani hustling is all type of jobs. Unanielewa?
Nakuelewa.
Naweza kupea job hata wewe. Bado hiyo ni kwa hustle sababu si yangu specifically. Nimepewa nikapeana, unaona?
Oh, yeah. But ningependa kujua hizo hustling juu kila mtu sahi watu wanasema mi ni hustler.
Na si broker.
Huku nje wao ndo wako hawajui shida ni nini.
Ah, okay. For example, no, mi si hustler ya wale wa kuhustle hao si hao.
Nataka kujua ni hustle gani. Na bazu.
Sasa for example, unaona hii mbuzi inakuja hapa hivi. Naweza uziwa ngiri 6. Nikupee ukauze.
So in short wewe ni broker.
Uze 8. Ni kama inakubaliana.
Okay. So umesema challenges ziko kama yenye ulienda.
Sasa for example, nimepeleka mbali.
Oh.
Sijafika home mapema. Na yeye mama na sijui stori zake. Unaona hiyo ndio challenge. Mimi sinanga challenge mingi hizo.
Mama Mso, na wewe challenge yako ni gani? Yeye amesema changamoto yake ni akipeleka vitu products huko mbali, maybe anachelewa.
Ni hiyo tu ndio cha
Mimi kwangu wenyewe kama mama wa nyumbani lazima uulize maswali, ulikuwa wapi? Juu simu saa zingine unapigia mtu hachukui.
Hachukui.
Pili ni mkielewane kwamba leo, unaona kama saa hii tunaenda kutafuta, nimekwambia hapatikanagi. Tumepanga tunaweka kazi.
Mnataka kuweka biashara?
Tunataka kuweka biashara. Hiyo kitu tumeipanga, lakini hapatikani. Hiyo ni lazima.
Ni biashara gani tuone tukuje tuwa support vile tu si mme subscribe, ni biashara gani hiyo tukuje tuwa support?
Okay, kwa sababu mimi mwenyewe najua mambo ya upishi. Sasa nataka niweke mambo ya cake.
Unaona? Niuze chips.
Wow.
Pande ingine niuze nini? Niuze cakes, yani tuseme bakery ya cakes.
Oh.
Birthday cakes, wedding, unaona?
Wow, we ni chef.
Yeah.
Eh, no wonder.
She's
Ulifurahia we ulispot, ulisema huyu vile anaserve hata jikoni.
ako safe. Ako safe. She's a good woman.
Okay, sawa utakuja kuwa promote.
Okay, thank you.
So challenges
Welcome.
Karibu.
ziko na watu wasidanganywe hakuna challenges.
Challenges ziko.
But kitu yenye nimelearn na nyinyi imesema mkikosana na mtu wako msilale kama hamjasolve kitu.
Wasidanganywe. Communicate.
Communicate.
Yes.
Si ndio? And above all you trust each other, si ndio? Wow.
Yes, we do.
Hiyo nayo.
Hiyo ndio kwanza ndio.
Hiyo ndio ya kwanza kwanza.
Hiyo ndio ya kwanza. So hata mimi nikiangalia mtu nitafute hiyo.
Sijaisema?
Ulisema niko na list.
Ah, yes.
Unaona hizo vitu zote umeniambia? Naenda kuzifuata. So
Fuata.
Baba Mso na Mama Mso. I have to give you an opportunity. You advise a young couple. Kuna mtu anapanga kuolewa ama a person mwenye ame give up na marriage anasema mimi mamangu vile alikuwa anateswa na daddy, vile daddy alikuwa anatandikwa na mom. Hebu encourage that young girl mwenye anasema mi story ya marriage I don't want. Mwambie kwa kina ndoa vile kuko.
Okay, kama vile nimetangulia kukuambia, kitu ya kwanza, oa rafiki yako mwenye umejua, okay? Mwenye unajua kama amekasirika, kama amefurahi, na kama akikasirika reaction zake ni gani, ni kukuchapa ama ni nini? Unaona, oa rafiki mwenye umejua vizuri, juu
So marry your best friend.
vitu zingine utaziona mapema uavoid, si ndio?
Okay.
Na pia we mwenyewe kama sisi wanawake unajuanga, tunajuanga kuongea, learn to respect your man. Respect.
Respect.
Respect yani, na pia respect ya wazazi pande mbili zote.
Wow.
Yeah.
Ningependa kujua Mama Mso, when is the right time for a girl child kuolewa? Do we have an age mtu akisema unajua ukifika hii miaka wewe umechelewa. Unajua umechelewa.
Ah, hapana.
Kuna kuanga na mina nini?
Hapana. Hapana. We ngoja Mungu. Hakuna. Kwa sababu unaweza sema uolewe mapema, nimemaliza shule. Imagine nimemaliza shule form 4, umeingia ndoa. Hapo aje? Haya, tuseme kuna na ulikuwa umemaliza form 4, umeingia na ulikuwa maybe umeenda unataka kuendeleza elimu yako. Lazima kwanza utimize dream zako. Ndio, yani pangilia mambo yako kama wanawake okay, wasichana wapangilie mambo yao. Nitamaliza shule, college, nifanye kazi, mwisho niolewe. Ama pia vile watasikizana, yani vile yeye mwenyewe atajisikia.
Okay, wow. So hakuna age.
Hakuna age. Juu unaweza kimbilia, ya nimeona boyfriend ikuwe ni vita.
Sasa
Kama vile nimekwambia, ona mtu, msome, jua ni nani unaoa, si ndio? Sitateka.
Kwanza unaanza na urafiki.
Anza na urafiki muende hivyo hivyo, ndo at least hata ukiolewa, si kuna wenye wanaolewa na miaka 40 na wanaishi vizuri.
Okay. Wow. Ni kweli. It's true.
Yes, hiyo ni Mungu, hiyo omba Mungu yafikishe wakati wako.
Wow. Wasichana mmesikia, usiseme oh mi niko 22 nataka kuolewa. Hebu kwanza soma, you achieve your dreams. Baba Mso, na wewe ningependa u encourage boy child. Boy child siku hizi hamtaki kuoa kabisa. Mnaona ndoa ndio ile, unapita hii kona. Hebu advice boy child mwenye ako pale, mwambie about the marriage, how is it?
Okay. There is always challenges in life. Yeah. Challenges kwa marriage kwanza. Unaweza oa, si lazima ati uoe mwenye ati mlikuwa mnapendana, mnajuana, si lazima. Mnaweza juana na muoane. Unanielewa? Lakini kuna pahali inafikaga, yani mna misunderstand yule mwingine, unanielewa? Eh?
Okay.
Hiyo ndio inakuwa shida. Hakuna misunderstanding zingine kwa marriage.
Kwa hivyo boy child waoe in short.
Ni so waoe, roho juu. Usiogope.
Wasiogope, ni kuzuri.
Ni kuzuri bana. Bado ni kuelewana mama. Bado ni kuelewana, au sio? Baby girl. Si ni kuelewana?
Unaona.
Ni kuelewana.
Baba Mso, ningependa kuuliza hii swali. Kwa vijana wanakuanga na age yenye mtu anafaa kuambiwa ukifikisha hii miaka unafaa kuwa, do you have a certain age ya kuanza familia?
Ask me. Iko. Ask me why.
Why?
Huwezi oa ukiwa 18.
Kweli.
After 18, We experience life kwanza. Ndio usikuwe ati uko hivi jobless. Ujipange ili uoe. After at 18, after 18, lazima ujipange.
Wajipange.
Huwezi oa kabla hujajipanga. How? It's not possible.
It's not, hiyo ni kuletea mzazi mzigo ingine.
Hii ni mzigo unaletea mzazi bana. Sasa mtakuwa umeoa ama umeolea mkoro.
Kweli. So kwa vijana, wewe kwanza ukimaliza shule utafute
Bas, utafute ili uoe.
ili uoe, lakini si kuleta nini mama ateseke hapo.
Huwezi leta mama hapa hivi, umemleta afanye akule nini?
Wow, I love that.
Hiyo ni challenge.
Umesikia boy child hapo, usianze kusema kuoa hapo na hujatafuta kitu.
Hakuna siku.
Nao wasichana msome, you achieve your dreams and you marry your friends, best friend. Ndio at least unajua ni mtu wa aina gani, akikasirika hasira yake upanda hadi wapi, si ndio?
Yeah.
Si mkipatana leo unasema ah, ni
Mhm.
That's what we call, we do call it courtship.
wewe. Courtship.
Courtship.
Wow.
Do you know about courtship, my baby girl?
Hey!
That's why singeamua kabla sijajua court is very important.
Courtship, it's very important.
Mm.
Si tumejua, tulijua naye jana, tukaona zi.
Hey, lakini hii 11 years, imagine.
Yeah. We had more than a year.
Wow.
Yeah.
Okay, hizo 11 years before making this is my wife, muli date for how long before you were dating?
We were dating for more than a year and a half.
What?
Nikaona naweza.
Kwani ulikuwa na mnini anakwambia tulia tulia.
Relax, relax, relax.
Tulia hapo mambo ya.
Relax, yeah, itajipa.
Mambo ni pole.
Usiharakishe mambo ni pole pole.
Mambo itajipa, imagine.
Itajipa yenyewe. Wow, I'm so happy for you and congratulations.
Itajipa je.
Anniversary nimesema it's 20th of September.
Thank you. 20th September.
You're much welcome.
Welcome.
Ni lazima nikuje. Si mmesubscribe?
Yeah.
Mm.
Alafu another thing I'm gonna tell you, si niliwaambia nawapea 5000 and kwa hii nini yetu we are looking for a loyal couple.
Mhm.
If you find you guys are loyal to each other, tunawapea kazi Eastern TV Extra. Every Tuesday mnakuja mna advise couples.
Mhm.
Yeah?
Yeah.
Kuna time ya tuta set you come and advise our couples wenye wanataka kuingia kwa kina ndoa how the marriage is. Juu huku nje watu wataki kuoa, wataki kuolewa. Na juu nyinyi nimesikia mmekaa for 10 years, almost 11 years, you are the right people you've been looking for. Si ndio?
Welcome, welcome.
Ona vile baraka uteremka, mvua ndio inakuja, duka ndio inakuja.
Bye.
Eh? Mama kazi zinakuja hivi eh? Alafu tunakufanyia advert free of charge.
Mhm.
We won't charge you. So subscribe.
Mm.
For that, imagine Mungu hufuata baraka za. Unaona vile tu umechukua hiyo time na ulikuwa unakataa.
Yeah, nilikuwa naenda.
Imagine.
Yeah, nilikuwa naenda.
Tulikuwa very fast bana.
Yeah, haraka.
Sasa ona ni advertise nini kwa channel yetu, pastry yako na hiyo kazi watu watakuwa si umesema unajua kubake keki za birthday, za anniversary, za wedding.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anniversary yenu ni sisi tutanunua hiyo keki.
Welcome.
Okay, thank you.
We gonna support you guys, si ndio?
Welcome. Welcome, welcome baby girl.
Yeah, thank you.
Welcome. Welcome.
Thank you. So my last last thing.
Welcome. Yeah.
Leo hii nimeona mnapendana na mtanipea secret.
Na vile tunachelewa tunataka kuenda.
Ni sawa dadi?
Unaona kunaweza nyesha by the way.
Kuna kaa kunyesha, this is the last
Si ndio mami?
Mm.
thing.
Dada?
Mm. Mm. Mm.
Nataka kujua hizi 10 years mmekaa pamoja. Sijui what is the secret, but mmeniambia secret yenyu kukaa na mtu hiyo nini, mpendana, you respect each other, but ningetaka kujua hizi 11 years, let's assume it's not, we are assuming, si watu assume leo hii ungeweza pata your beautiful wife amecheat, unaweza fanyaje?
Mm.
Siwezi feel hata. I could not feel it. I could feel it. Yeah, and inside my heart I could feel it.
What do you mean?
Naweza yani naweza sikia mbaya.
Ukipata na kucheat?
Ananicheat. Kwa hiyo time yote tunamjua. Siwezi penda. By the way, hata siwezi fikiria story kama hiyo.
It's because it's like a, that's the last thing you can think about.
But yeah, the last thing.
Enyewe kama mtu 11 na unakaa young, utanipea skincare routine tukimaliza. Mama Mso, ningetaka we are just assuming upate your husband anacheat, unaweza fanya nini?
Okay. Mhm. Well, aha. Tuseme naweza kwa sababu sasa miaka 11, watoto watatu, yeye ndiye baba. Kumsamehe tu, at least tuongee, tuelewane, tusamehane. That is kama atakubali. Kwa sababu sasa hiyo ndio kitu ya mwisho. Imagine watoto nitapeleka wapi? Hmm? Watoto nitapeleka wapi?
Kweli.
So hii ndio kitu tu ya mwisho kufikiria.
Hiyo ndio kitu ya mwisho. Tulikuwa tuna assume. Sijasema ni hiyo, msi take it personal.
No, I don't take it personal.
Hapana, ni vile okay,
Babe, sifanye hiyo.
Nilikuwa nataka kusikia sometimes una assume vitu zinaweza happen, si ndio?
Yeah.
yaani ni kitu ya mwisho saa hiyo.
Ni hiyo. Kai mnaaminiana.
Yeah.
Yeah, I trust her, I trust her.
Wow. You trust each other.
I trust her.
So hapa ndio trust inaingiana.
Yeah,
So
Mm.
she's my babe, she's my girl.
ningetaka kujua Mama Mso na Baba Mso, umeshika simu yake?
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Unashikanga ukifanya nini?
Maybe token imeisha, wazazi wamepiga, na pia kama nataka kulipa nyumba, vitu kama hivyo.
So in short unashika simu yake.
Mi huwa nashika simu.
Na wewe Baba Mso umeshika yake?
Naweza shika in case ako nje ishapiga.
Una receive.
Nione ni nani ampigia, either my mom or her mom.
Okay. Or as long as you know that person.
Or yeah, naona ni nani the name ikiappear.
Wow.
Saa ako nje, yeah,
Trusting each other.
Mm.
ako nje ama yeah, ama kwa
Mm.
Wow.
duka.
So mi nataka kuwapea the last challenge. Ndio I give you 5,000. My last challenge ya mwisho ni hii. I want to give you an opportunity. You go through your phone, your wife's phone. Same case, atuangalie simu yake. Alafu niwatumie hiyo 5,000. Natumia nani? Juu nasikia mnaenda kunini duka. Hiyo ni deposit.
You can set her. You I don't care.
Wow. Mama niwe natumia hiyo 5,000. So my last challenge ni hii. We go through your phone, we go through your phone. Tuangalie message.
Babies, do you see any pressure? Kwa nini unataka kutumia simu zetu?
This is the
Kwa nini unataka
Kwa nini unataka simu zetu?
vile tu nimewaambia tunafanya challenge. If you pass my challenges.
Okay, challenge na simu inakuja wapi?
Sasa simu hii, this is the keyword. Tulisema tunatafuta a very loyal couple. Loyal couple, it means you are clean. The same case applies to mom. Nikipata nyinyi hakuna mtu ako na ka sweetheart mahali ama ka message kakutoka nje ya ndoa, then I'm gonna give you 5,000 na tena niwape kazi Eastern TV. Si nimewaambia hivyo? Iko hivyo. It's a challenge.
Okay, no pressure. How do you sit, baby girl? How do you sit?
Mama Mso.
How do you sit?
ni sawa?
Mama Mso akia na kazi ya hii simu.
Ready? Kwa nini? Iko safe.
Imagine ala kutuga hii simu ndio inabeba hiyo 5,000.
Mama. Mama siko sawa.
Okay.
Yeah?
Mm-hmm.
Tuangalie alafu sisi sasa nitakutumia hiyo 5K. Acha tuangalie Mama Mso niweke pattern. Ni Baba Mso unajua ni vinyo uzime.
No, hata siko huko.
So umesave aje Baba Mso?
Husband.
Husband. Okay. Baba Mso, nitakupea opportunity. Ni jina gani ungetaka tu search kwa hii simu?
Nakusikiza, nakusikiza.
Jina yoyote. Alafu kaa vizuri, mnakaa vizuri na mnaniambia mnaenda nini?
Tafuta baby girl hapo, baby girl, my dear, my dear, babes.
Baby.
Tafuta babes.
Ni tafute jina babe.
Babes hapo.
Guy. No. Acha niangalie.
Fungua hapo. Unaona fungua iko sawa.
Who is Caro?
Karo ni kazini yangu.
Juu Caro anakuambia mama harakisha before hiyo shop ichukuliwe. Unajua hiyo place it's very busy. Nikiongosha. Msisome group ya chama.
Mm. Na ya kanisa.
Lakini nitafungua ni confirm kama ni ya kanisa na chama.
Okay, sawa.
Na ulikuwa unakataa?
Unajua sasa mgeni kumpea simu.
Oh.
Stranger kumpea simu sasa.
Sawa. Baba Mso, tunaweza angalia yako?
You wanna see iko safe?
Sipeane, si mimi nimepeana yangu.
Napeana. Siri iko wapi?
Usidelete anything.
Hakuna, si delete hata. Hakuna kitu na delete.
Imezima?
Umezima.
Nishawaka.
Umesave aje your wife?
Baby girl.
Umemsave baby girl?
Nimemsave baby girl hapo.
We, guy, watu wamekaa 11 years wanaseviana baby girl.
Hajazeeka.
Sijasema ni mzee.
It's just, she's a baby girl.
Najua wengine huwa wanasave mtu mama nani, baba nani. Okay. Ni yako inarukaruka bana. It's not happening. Baba, mama mso, na mimi nataka kupea opportunity. Useme, oh, wako nipea opportunity. Nataka tu search jina gani?
Zangu yenye amenisave ama
Jina yoyote. Maybe unaonanga akichekacheka kwa simu. Ni jina gani nataka tu search hapa?
Anita.
Anita babe. Kesi baadaye. Magirl.
No, acha nijaribu kusearch. Sema tu search babe. Acha atakuwa kitu search babe, si ndio?
First babes, she's the one.
Babes, yeah.
Hakuna babes mwingine hapo. Wasiwasi.
Kwani wasiwasi ni ya nini?
Wasiwasi ya nini? Ai. Sina wasiwasi hata najua.
Okay. Mama Mso, unaweza kuja kidogo? Kuna kitu nimeona hapa.
Na kwani nimeongea chini ya maji?
Kidogo tu, kidogo tu. Kuna kitu nimeona hapa. I don't know how to niambie. I hope you are doing well. Baba Mso akasema I'm okay. Hadi nimekumiss sana. But bado najipanga 'cause siwezi taka nikuaibishe. Huyo mtu pia akasema okay, that's good, but ujue kuna vitu bado hatujanunua. Baba Mso akasema yep, I still haven't forgotten about it. Zina cost do ngapi? Huyo mtu akasema ziko almost 200,000 cause siwezi taka dowry yangu ikuwe boring. Baba Anita akasema yep, siwezi taka nikuaibishe babe, lazima nikutumie. Unknown person akasema babe, by the unakumbuka dowry yangu ni ya lini? Cause najua unakuanga na shida ya date. Huyo mtu Baba Anita akasema yep, nakumbuka sana, kuna vitu siwezi sahau. Saa hii si ni 20th September.
Saa hii ni ya Baba Mso.
Si ni mambo ya kazi. Ni mambo ya kazi.
Anita ni nani?
Anita, goja, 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 goja.
Anita ni nani?
Ni mambo ya kazi.
Usiniambie, usiniambie Anita ni nani?
Usijamu sasa, unaona? Unaona? Ni mambo ya kazi.
Anita ni nani? Juu umesave.
Anita ni nani?
Ni client, she's a client. She's just but a client.
Client anatolewa kuja hapa.
Client, Cheki, sikatai hii.
Dowry. Angalia, hii ni dowry ni ya nini?
No, dawa si mimi alikuwa naambia. Unajua cheki, kuna mtu aliguza hii simu yangu. Hiyo dawa inakuja wapi?
Si umesave Anita.
Dowry.
Sikiza.
Unajua iko imejisave imenini.
Ushainitolea hata kitu?
Goja, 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 goja.
Ushaiangalia? Ushaiangalia? Ushaitembea kwetu?
Relax, relax mama.
Umetembea kwetu?
Relax.
Hii ni nini?
Relax.
Hii ni nini?
Unajua cheki.
Baba,
Wewe, unaona maundu marĩa warehe rĩu.
Sasa nikideka ni muthe.
Unaona maundu marĩa warehe rĩu.
Hapana.
We, ũka, ũka.
Si umwambie Anita ni nani?
No, nini? Unaona maundu marĩa warehe rĩu. Ũka, Wacha.
usinishike, usinishike.
Unaona maundu marĩa warehe rĩu.
Sasa mimi nimefanya nini?
Huyu ni nini?
Sisi sasa cheki, unaona maundu
Anniversary yetu ni ya lini? Anniversary yetu ni ya lini?
20, sikoni tulikuwa.
Hii ni nini?
Kwani 20th anniversary yenu ni 20th na una dowry niki
Ngoja, mimi naona maundu
Na unapata
ni deka mo niki
nileta, unaona maundu
unapeleka
deka.
nileta.
dowry. Unapeleka dowry.
Sasa cheki, si dawari, si mimi.
Hii ni nini? Baba wa Muthoni, hii ni nini? Ici ni ndũ, ithe wa Muthoni.
Nĩndĩrona, thikĩrĩria, thikĩrĩria.
Si umwambie ni nani huyo?
Cigĩra.
Niambie huyu ni nani?
Ũyũ rĩ, ũyũ turuta nake wĩra.
Ndũkanjĩre.
She's just but a client.
Dowry, atolewe dowry, mtu mnafanyaga kazi na yeye.
Client.
Client wa nini?
Sasa client, sasa.
Anatolewa dowry.
Si ni hao walikuwa wanatolewa, kwani mimi nilikuwa natolewa?
Tokeni kwa barabara msikanyangwe.
Mimi si ati ni barabara ati nini.
Simu ni ya nani?
Eh?
Simu ni ya nani?
Sasa unaona? Eh?
Simu ni ya nani?
Shika vitu. Si umwambie ni ya nani?
Simu ni ya nani?
Si ni yako?
Sasa I'm sorry kegwire. I'm sorry, sikiza.
Ndũkanjĩre. Ndũkanjĩre ithe wa Muthoni. Imagine last week ameniacha bila hata shilingi. Nikimuuliza anasema Sijui ana pesa, sijui ana nini, na ndio huyu anaenda kumtolea shopping.
Goja. Ina
Umefanya, huyu ni nani?
God, sio mimi, ni mtu alitumia simu yangu.
Niambie huyu ni nani? Haje aje, store gani?
Kwa store. Kwa store.
Store gani? Twende saa hii,
Unaona ile mambo sasa yenye unaleta.
Sasa mambo gani?
tunaenda saa hii.
Si simu ni
Sasa unaona mambo yenye
Ni
yako.
unaleta.
store ni gani?
Eh?
Store ni gani?
Tutapiga baadaye.
Ah, nionyeshe store,
We wachana sisi. We kwanza hiyo gitaa zako tano tutaki.
nionyeshe store ni gani?
Ngoja, ngoja, nitakuonyesha.
Store ni gani? Twende saa hii, saa hii, saa hii.
Sitakupeleka. Nitakupeleka.
Ah, usiniambie
Ah, nitakupeleka.
Ngoja, umesema anniversary ni ya 20th.
ndukanjĩre ithe wa Muthoni.
Eh?
Niambie huyu ni nani?
Mimi siko huko. Ngoja.
Angalia,
Wewe unakuja kutuharibia boma.
Sasa nimekuharibia aje?
unaangalia sasa, angalia juu ukweli umejulikana.
Unakuja kutuharibia boma wewe. Leta simu yangu nione. Wewe, Wamso.
Sikupei, sikupei, sikupei hii simu.
Kwani wewe. Wewe.
Wewe si yako.
Ndio hii, ndio hii, na sikupei mpaka uniambie huyu Anita ni nani. Anita ni nani?
Ni client.
Unatuacha bila ndukathie kasema haha,
Ngoja, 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 ngoja. Ah ah.
Usiwachilie hadi aseme ni nani.
ndukathie. Anita ni nani?
Ni client yenye alikuja, unajua simu.
Anaitwa nani huyo client? Tunampigia simu saa hii, saa hii. Client ni
Hebu angalia hapo kwa simu.
Yaani hadi gina kuna evidence bado mnakaa na Jehova. Ai.
Ni kitu moja, naona kwa tuzokeria.
ah, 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 ah.
Mimi sio
Unakuja kuharibu.
Rudi hapa, rudi hapo, tuambie Muthoni ni nani?
mimi baba, sio mimi.
Haya, Muthoni yeye.
Muthoni ni, I mean, Anita ni nani? Anita ni nani?
Jieleze mashtaka. Hebu toa hii message
Haya.
Ndio huyu anajiita Anita Muthoni.
tuone tena.
Huyo ni nani?
Anaitwa kama mtoto wako.
Anita.
Anaita kama mtoto wangu. Huyo ni nani?
Ni Muthoni, ako kwa hiyo ofisi ingine.
Tukajere. Ah, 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 ah.
Ako kwa hiyo ofisi ingine. Hatuko ofisi moja.
Anatolewa dawari, anatolewa dawari. Ithe wa Muthoni.
Unatoa dari mara mbili, ametoa yako?
Guy, ushaipeleka kwetu, ushaipeleka kwetu kitu.
Hajaitoa?
Haya, ngoja nikwambie kweli. Wekea telele.
Usiniambie ukweli ndio huu, ukweli ndio hii.
Kuna yani ni bro ni broker. Unaona?
Yaani mpaka evidence iko na una usini, hakuna, hakuna, hakuna kitu nasikiza, hakuna kitu nasikiza, hakuna.
Cheki, cheki, sikiza, sikiza. Mwenye nilikuwa nauzia, ngoja, mwenye nilikuwa nauzia alimpigia simu.
Ah, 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 ah. Ana simu yake, ana simu yake, ana simu yake, ako
Wa Muthoni nikĩtũrania. Nikĩtũrania.
Yaani mnakana na simu ni yako.
na simu yake, ako na simu yake.
Ni bado zake yake iko na bado.
Na kwanza anafanya, umesema 20th ndio anniversary yenu.
Wewe tiko kurukia. Hata kuharibu.
Mimi sasa nimeharibu aje na wewe unajiharibia?
Wako ni kuharibu.
Nimekuharibu aje?
Mama. Mama, sina mambo.
Mama Mso usilie.
Usinishike, usinishike. Anita ni nani? Anita ni nani?
We, hiyo sio tuomboka baadaye. Wewe wako tu kurukia. Hiyo sio tuomboka baadaye.
You see?
Sasa mimi nimeharibu aje mama?
Umeona?
Wewe unakuja kuharibu wewe.
Umeona? Ni kuogopa, ni juu umejua ukweli.
Nenda na huko. Hata stori zangu.
Guy.
Usilie mama. Gai. Usilie mama Mso.
Acha nimfuate.
Gai, sasa unamfuata?
Acha tu nimfuate, ataniambia huyu ni nani.
Unaweza nipea namba yako twende ama nikupeleke kwako? Eh? Mama. Usilie. Gai. Utajaribu kuongea na yeye tujue huyo Anita ni nani. Mama Mso usilie.
Acha tumfuate.
Tumfuate tukaulize huyo Mso na Anita ni nani?
Tumfuate. Tumfuate.
Gai yake pole. Kwako ni mbali na hapa?
Sio mbali.
Sawa, acha niambie director tutakufuata. Niachie namba yako ya simu. Shika.
Ndio hiyo.
Sawa.
Love that you show me, I cannot take it for granted.